Iko pata kijana moja iko nifata iko sema, brother MSEBIA, iko mi kipaji bwana. Iko sema kipaji gani we dogo? Iko try kuimba, iko dogo iko vizuri. So iko sema nini? Kama iko na kipaji, iko tushikamane. Iko uwezo wa kubadilisha sauti, iko jua kuimba. So sasa iko taka kuipa nafasi, alafu iko fanya kisho hicho kipaji chake. Iko nyie mniambie, iko tusaidiane naye, hicho kipaji iko freshi. So iko anza kwanza kuongea kama mtu anayemtaka yeye, iko weza kuongea, kisha iko taka niimbie mistari iko miwili mitatu. Wewe shabiki, iko sikia sauti yake. Huyu mtu iko kitu cha kumsaidia. Iko bana vipi?
Mimi niko poa sana.
Iko kuja, iko taka msaada, iko taka kusapotiwa. Mimi iko tayari. Sasa iko fanya wengine ile. Wewe iko sema unaweza badilisha sauti, ongea kama watu wengi. Sasa mimi nataka nikuchagulie mimi mtu ambaye iko taka. Uko tayari?
Ya, niko tayari.
Iko kuwa tayari mtu sauti yoyote ile.
Niko tayari, niko.
Sasa mimi ngoja iko taka fanye sauti kama ya blaza wangu mmoja hivi, iko Mnyakyusa ile iko itwa iko ongea kama Mwakatobe, iko sikie ile Mwakatobe ile.
Ale, we kijana, nakuambia unavaa mindevu yako hii. Mimi kumbe takufinya, utafinywa. Ale.
Hey! Iko ongea kama Mwakatobe. Sasa iko sema nini? Hii iko hapana. Ngoja. Inasema iko juu hata kuimba. Iko nipige mistari moja, iko piga verse moja. Iko ona tujue iko fanya nini.
Nami kuna muda naona hisia zinaniendesha, hani ukiwa mbali silali usiku mzima na kesha. Mi kwako ni kipofu na wendo fimbo yangu naniongoza. Nisipoona teksi zako mwenzako nazidiwa na presha.